Kweli leo tukiwa kwa siku ya Jumamosi, siku ya sita kwa kufunga somo za asubuhi au somo za mafundisho ya juma. Kesho tutakuwa katika mkutano ya ubatizo. Ninajua watu watakuwa wengi, lakini sisi ambao tumepata neema ya kufata mafundisho kwa mfululizo tangu siku ya kwanza mpaka leo, tunataka kuweka nanga kwa maelekezo yote ambayo tulipewa na Mungu kupitia Biblia, msimamo wetu katika majaribu na mateso mbalimbali ya dunia, msimamo wetu ibaki ile yenye itasaidia ili hata wale wenye walikuwa wanaabudu wafumu katika jamaa zetu au wenye walikuwa wanatupeleka kwenda kuchanjiwa katika jamaa zetu, na wenyewe wakingali wanawaza kama hatuende katika vyumba vya maombi ili watuombee, hatuna Mungu. Alors wamekamata dessus juu yetu, wametumanipule kama vyombo vyao, kwa sababu hatukuonesha ya kwamba sisi tuko na msimamo wetu. Alors katika somo zote tumeona ya kwamba lazima sisi sote tujue Mungu ni mmoja tu, sawa? Na mpatanishi katikati ya sisi na Mungu ni mmoja, Yesu. Hapana mumama mchakazi mchumba, hapana mtu wa kukudanganya, hautapona kama hauya, hapana. Alors tunataka kuhitimisha somo zote tukisoma vitabu vitatu. Andika kitabu cha kwanza, Wakolosai, barua ya Paulo kwa kanisa la Kolosai, sura 2 verse ya 6 mpaka verse ya 12. Pale tutapata neno la kusema tukeshe kabisa ili tusichukuliwe tena na mafundisho ya uongo. Tukesheye imani yetu, tukesheye uamuzi wetu yenye tulishakamata. Mtu asitutoshe tena pale. Hata kama sokulu yako anasema we nzu utaacha mtoto wangu anakufa, we naenda kukamata kwenu, sasa unaacha mtoto, leta mtoto tutamchanja. Alors lazima tukesheye msimamo wetu ambao tulishasema, hata magumu na mateso, hata vitu viwe namna gani, vita sitachanjiwa, sitaabudu miungu. Ndiyo. Alors waandike Wakolosai sura 2 verse ya 6 mpaka verse ya 12. Tutasoma pale. Kitabu cha pili, barua habari njema iliyoandikwa na Yohane sura 5 verse ya 21, 21 mpaka 29. Yohane sura 5 verse ya 21 mpaka 29. Neno yenye tutatafuta pale kama conclusion ile yenye nasema mujue ya kwamba utimilifu wa Mungu na uzima wetu ni ndani ya Yesu. Kila kitu chenye tunatafuta inji tunadanganyika, lakini utimilifu wote wa uzima wetu, vyote vyenye tunahitaji viko ndani ya Yesu. Hata kama unahitaji Mtoto wako asikuwe analota lota busiku, asikuwe ananyotwa nyotewa, asikuwe bana unakuta mtoto kuko mwenye mtoto unalamuka unaona chanjo ziko kumtoto busiku, unakosa vile enda namna gani? Lakini tunataka sema ndani ya Yesu utimilifu wa Mungu kwa kuweza kugarantire maisha yetu. Sawa? Uko ndani ya Yesu. Tunasoma zile matexte mbili. Alors kitabu chetu cha mwisho ni Daniele sura 3. Nabii Daniele sura 3. Tutasoma mashairi marefu pale kwa sababu ndicho kitabu ambacho kitabeba sasa matamshi yenye tutatumia katika somo. Pale tutafika mpaka verse ya kwanza, hata tutafika kwa verse ya 30, lakini tutaenda kwayo etape par etape. Kwa sasa tunasoma Daniele sura 3 verse ya kwanza mpaka 6, lakini tutaanza na Wakolosai. Mimi napendaka kutumika na Biblia ya mwenye tuko naye kwa altari. Wakolosai sura 2. Msikie mimi nasoma verse ya 12 mpaka 16. Mimi nasema Wakolosai sura 2 verse ya 6 plutôt mpaka verse ya 12. Tusome. Basi kama mlivyopokea Kristo Yesu Bwana, mutembee vivyo hivyo ndani yake, mukiwekwa juu ya msingi na kujengwa ndani ya ule msingi na kusimamishwa katika imani yenu kama mlivyofundishwa vile vile kwa juma mzima na mbele, mkizidi kutoa kumshukuru Mungu, kukutosha katika upumbavu na ujinga wa asili. Angalieni hata mtu asikutege tena na mtego ninyi kwa elimu yake ya burebure na madanganyifu yake matupu, kwa desturi za watu. Desturi za watu. Hey, basi kama mie sikukutana mwanaume asubuhi, hey, kama mie alors maisha haiko kuendea kwa vitu vya bahati bahati. Hey, nilikutana na mwanamke basi leo juu nilizalaka mwanaume kwanza. Hey. Zile ni desturi za asili, ni mila. Hatuendi yake kwa mila. Desturi za watu kwa maneno ya ulimwengu, wala si kwa Kristo. Maana katika yeye Kristo unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa mwili, na ninyi mumetimilika katika yeye aliye kichwa cha falme zote na mamlaka. Katika yeye mumetahiriwa vile vile, si tohara isiyofanyika kwa mikono, lakini kwa kuondoshwa katika mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo. Sisi tumepata tohara ya damu ya Kristo, kujua ya kwamba tulikuwa tunafuata vihaniriro, vijerke vya watu. Mukizikwa sasa pamoja katika ubatizo na katika huu mulifufuliwa pamoja naye kwa kuamini nguvu za Mungu aliyemfufua kutoka wafu. Tulishazungumzia zile nguvu kwa juma, ni damu ya Kristo na kujenga madhabahu sasa ya damu ya Kristo na kutoka kwa vitu vya burebure vya dunia. Yohane sura 5 verse ya 21 mpaka 29. Mnasoma mbio mbio. Yohane sura 5.
21 nasema, kwa sababu kama Baba anavyofufua wafu na kuwaweka hai, hivi Mwana amewaweka hai wale anaowataka. Maana Baba hahukumu hata mtu mmoja, lakini amemupa Mwana hukumu yote, ili watu wote waheshimu Mwana kama wanavyoheshimu Baba. Pale nzo kwenye niliwaambia Yesu Kristo peke yake iko tofauti na Horobe na Maria, tofauti na Chibango, tofauti na Mahome. Donge yeye iko tofauti na bakubwa wote. Niliwaambia iko tofauti hata na Musa, sababu watu walitaka kujengea Musa vohema chibanda kule kukilima, walitaka babakie kule kukilima na benye balishaka kufa. Mungu akakatala, anasema hapana, hamtajengea bafu, benye balishaka kufa habawezi kuwasaidia. Maana Baba hahukumu hata mtu mmoja, lakini amemupa Mwana hukumu yote, ili watu wote waheshimu Mwana kama wanavyoheshimu Baba. Mtu yule asiyeheshimu Mwana haheshimu Baba aliyemtuma. Kweli kweli ninawaambia ninyi, hii verse nzo mimi naipenda sana, siku niliokokaka. Yeye anayesikia neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Hafiki kwa hukumu, lakini amepita kutoka mauti na kuingia katika uzima. Hata ulichanjiwa kwa sababu ulikuwa haujui, unaposafishwa na damu ya Kristo, Mungu anamaliza hukumu na unasamehewa kwa vyote. Kweli kweli ninawaambia ninyi, saa inakuja na iko sasa, wakati wafu watakaposikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wanaosikia watakuwa hai. Maana kama Baba ana uzima ndani yake mwenyewe, vivyo hivyo alimupa Mwana kuwa na uzima ndani yake mwenyewe, akamupa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa watu. Msishangae kwa maneno haya, kwa sababu saa inakuja na watu wote walio katika makaburi watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuko wa uzima, na wale waliofanya mabaya kwa ufufuko wa hukumu. Pale ndo niliwaambia ya kwamba wote wenyewe walishaka kufa. Hata unaona foto yake busiku anafika mushambre unamlota, sema we pepo mchafu toka hapa. Usizungumuze na wenye balishaka kufa. Hata banakuletea makosea ya namna gani mundoto, sema sipendi vitu vya wafu, mtoke. Tunakatazwa kuzungumza na wenyewe walishaka kufa. Ndiyo ibada yote yenye tumesoma muda wa juma. Ndiyo tuache ibada ya wafu. Alors tukamate sasa Daniele sura 3. Kwenye tunajenga maneno yetu yote. Daniele sura 3 verse ya kwanza mpaka verse ya 6. Alors tunakamata moja kwa moja maneno yetu ya thème kwa kufunga somo. Daniele sura yake ya 6. Sura yake ya 3 verse ya kwanza mpaka 6 kwanza. Tunasoma yafuatayo. Nasema, Nebukadnezar mfalme alifanya sanamu yake ya dhahabu. Urefu wake ilikuwa mikono 60 na upana wake mikono 6. Akasimamisha ile sanamu katikati ya nchi sawa ya Dura katika wilaya ya Babeli. Halafu Nebukadnezar na wenye kutunza hazina mfalme akatuma kukusanya waamuri wote, wasimamizi wote, maliwali wote, donge wa gouverneur, Waamuzi na wenye kutunza hazina, washauri wake, bakoseye wote, mawakili na watawala wote wa mawilaya zote waje kwa kuanzisha ibada ya sanamu yake mfalme aliyoisimamisha. Halafu waamri na wasimamizi na waliwali, waamuzi, watunza hazina, washauri na wa mawakili na watawala wote wa wilaya walikusanyika kwa kuanzisha ibada ya sanamu ya Nebukadnezar mfalme aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya sanamu Nebukadnezar aliyoisimamisha. Halafu mleta habari, donge protocol wa habari, akapiga kelele akasema, mumeamuriwa hivi, e watu, mataifa na lugha, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na nzenze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, sharti muanguke chini na kuabudu sanamu za dhahabu Nebukadnezar mfalme aliyosimamisha. Na mtu yeyote asiye anguka na kuabudu atatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto unayowaka. Somo letu tunafunga tukisema hivi: msimamo wetu sisi watoto wa Mungu katika magumu ndiyo itasaidia jamaa na taifa kutokuabudu, kutokutafuta msaada kwa wafumu na kwa miungu. Iko maneno mrefu, mimi nayarejea mbalimbali pole pole. Msimamo wetu sisi watoto wa Mungu, mimi naenda pole pole, ndiyo. Msimamo wetu sisi watoto wa Mungu katika magumu ndiyo itasaidia jamaa zetu na taifa kutotafuta msaada kwa wafumu na kwa miungu. Msimamo wetu sisi watoto wa Mungu katika magumu ndiyo itasaidia jamaa na taifa kutotafuta msaada kwa wafumu na kwa miungu. Mimi najua ni magumu ya maisha ambayo inaacha mtu anapeleka mtoto anamchanja. Mtoto akishagonjwa siku mingi siku mingi siku mingi, na pastere hakuye hata nakuya na basi ni unakuta kama mtoto alikuwa na kichwa ya namna gani au busiku, basi ana magonjwa neru unapata watu hey, huku kuko benye banaombaka, hey, huku kuko benye biko na dawa. Unamaliza dawa za kizungu wapi? Ah! Kwa mwisho unakutana tu na bakukuambia huku kuko benye banaombeaka. Sasa unafika kule anaanza polepole, unakuta wengine nabo balishafika kule mbele yako tu, Mungu ngumbe tu ni chumba cha kweli, sina wengine nzo babikwayo. Hey. Na wale wenye walianja wanaanza kukupatia ushuhuda, ambo hapa si wanatusaidiaka. Naye unasikia anasema, basi unaona unawaza hata ataleta himayani anachanja benye biko pale, unasikia biko wanasema uliko nasaidia watu hiyo Mungu Anake. Alors tuseme hivi, koseye ya kwanza yenye mimi nawapatia, Kesheni musichukuliwe na mafundisho. Kesheni, keshe ya imani yako, keshe ya jamaa yako, keshe ya imani, ili ushuhuda yako isiharibike kusikia indi alishaka tutoroka, aliendaka chanja mtoto na pastere hajui na wengine. Keshe ya imani yako, keshe ya hata magumu yanazidi, ombea imani isitikisike. Onyo la pili, uzima wetu ni katika Yesu Kristo kama kondoo pekee iliyochinjwa kwa ajili yetu kutukomboa na kutusaidia. Hata kule batakulomba makuku ya mweusi, ya nware, ya mweupe, batakupatia maonyo. Ukishaleta ile basi na dawa, basi na unawaza dawa tutaitafuta bure kwisi, tutaenda mpori juu yako na ile dawa nzuri yenye iko nasaidia. Niliona mwingine kwa kanisa letu wanasema ule nzo mwenye anatutengenezea kama dawa za mayani. Enda fika kwenye anatumika kwazo chumba chake bimbiriri mbiriri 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 na hebetu. Lakini ukienda angalia mkwe na lukichwa lwa imbwa lwa mtu lenye luko mkwe, unasema mwenye mko madawa mko na vyenye bilishakaoza na vekechwa hata kuonesha vile vyote. Me ukizunguruka utashangaa muganga unakosa kama ni wa kizungu kama ni wa manake. Sasa katika masemi yetu mnajua problemi kwenye inakuwa hatari ni hapa. Kwa siku zetu, katika familia zetu, hata katika serikali zetu, wenye kusimamia hata mataifa, ni kule unakuta hata wababa wazee wakubwa wakubwa ndiyo wanakuwa wa kwanza kuleta kuabudu miungu na masanamu. Si hapa mwenye alileta sanamu nzo mkubwa wa nchi, utakatalia wapi? Na unakuta mjamaa baba nzo mwenye anakuambia huu mtoto si atakufia hapa, weye uko mama mchanga, sie tulikomalaka mbele, mtu habaki yake na mtoto munyumba. Ni kweli. Ndio maana ninawaambia probleme za kwenda kwa wafumu na kwa miungu ni mtego yenyiko karibu nasi sababu ya magumu. Alafu chenye tunapashwa kufanya ni nini? Wakati ninawaambia ufumu na miungu sasa vimekuwa estale hata azarani. Hata azarani. Nilishangala, niliona katika WhatsApp na biko wanatuonesha inji kwenye mara moja walifanya ibada shetani nzo Mungu wetu. Wote wanaabudu kule ku Brazil, wote. Na hapa kuko kanisa. Sasa mimi napata yaka majina ya makanisa watu wanasemaka. Hapa kuko kanisa kingine nyumba yote haina vioo. Kuingia ndani tu sasa ni matala, lakini nyumba yote. Niliona na ile nyumba sasa, niliona sasa nilifika Nairobi, Mombasa, nilikuta nyumba ya Baframaso kwenye kuko dini. Manake leo mara moja dini za miungu hazifichamake tena, zishajenga manyumba. Ambu hii ni nyumba ya Baframaso, ambu hapa nzo kwenye kuko kisomo ya Rose Croix, ambu hapa kuko donge, haiko tena vitu vya kuficha. Imaginez-vous mfalme mwenye angeongoza taifa nzo mwenye anaanja tengeneza sanamu na kusema watu yote, anaita ba gouverneur, anaita ba liwali, anaita, utakatalia wapi? Si ni shida? Wakati baba yako Sokulu nzo mwenye alijenga bohema, na unakuta watu yote bashama balishakasema bule bohema ile kwetu nzo yenye inatusaidia. Wenzo utakatala kwenda hiyo. Unaolewa leo na unakuta jamaa ikumwe kumobaliana sawa munane na wewe wa mwisho. Sasa wewe nzo unasema uti mie mwana wangu Batakuona sawa che bana, Mungu wangu. Alors mtu kusimamisha imani yake ndiyo sasa yenye itasaidia wale wote wenye wanaabudu miungu na wafumu. Ni wakati tutasifanya msimamo. Mimi nataka bambia hivi, wakati hatutapata Mkongo, watu wenye watasema no kwa asili, Kongo haitaokoka. Hapana. Lazima tupate wenye watasema, hata watu yote balisha kubali ya kwamba urane nzo msaada. Nero wewe unasema mie hapana. Nero bashakulu bote na bashifu kutimie bote banajua ya kwamba kama habayatambikia vita haitaishi. Sasa inafaa wewe sasa usimame sawa Danieli. Haleluya. Haleluya. Alors ndio maana somo tunasema msimamo wetu ndiyo utasaidia jamaa. Si ndio somo ya jana? Mnakumbuka somo ya jana ilikuwa makali, kujenga madhabahu mapya na kubomola misingi yote ya asili ya mifumo. Kubomola. Mliona Gideoni yeye ndio alikamata mara moja amepanga na babiana banaenda bomola Baali na Dagoni. Alors mtu kubomola vitu vibaya vinaomba sacrifice. Donc unajitolea. Haleluya. Haleluya. Alors tuseme hivi, ukikatala kuabudu miungu na kukatala kwenda kuchanjiwa kwenye kuko watu wote wanawaza vyumba vya maombi nzo kwenye kuko ushindi, utajikuta umekuwa kama nzwenzo, unabaki nyuma. Alors wakati Biblia inasema kubali usiende na wengine, hata ni wengi katika njia ya upotevu, onesha msimamo wako, jenga madhabahu ya Bwana hata kama watu wote wanakubali kama wafumu na miungu ndiyo itasaidia. Sasa we simama. Wakati unakuta ni waongozi wa jamaa, waongozi wa nchi, sasa ndio wenyewe wanakuwa mbele katika kuabudu wafumu na miungu. Usiogopeshwe na ile. Tunakamata neno la kwanza. Tukamate verse ya 12 pale kwa Daniel. Verse ya 12 mpaka verse ya 14. Watu watatu walikatala kuabudu ile sanamu sasa. Daniel, Abednego na Meshaki. Msikie verse ya 12 mpaka verse ya 13. Kuna Wayuda wengine sasa banaambia mfalme, kuna Wayuda wengine uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, jina lao Sadrake, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukuheshimu, hawakutumikii miungu yako wala kuabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Halafu mfalme Nebukadnezar akatoa amri kwa hasira ya ghadhabu yake, akasema, mulete Shadraki, Meshaki, Abednego, muwalete hapa. Basi wakaleta wale watu mbele ya mfalme. Nebukadnezar sasa akajibu akawaambia, ni kweli kwa kusudi we Shadraki, Meshaki na Abednego, ni kweli hamkutumikia miungu yangu wala kuabudu sanamu na dhahabu ya dhahabu niliyosimamisha. Ni kweli? Maintimidation ya wazazi wa kimashetani hiyo. Mungu eh. Unasikia bwana yako sana, ilikuwa Kwa ile so hapa Bugeregere kwa kanisa ya hapa kama Turunga de. Mama mmoja anasema mtoto mgulu lianja lume na anja lume na anja lume. Basi bwana akasema mie vile vidawa vyenu vya zamani haniko tena kwavyo. Mimi napeleka mtoto huko. Mama sasa alibakia sasa alipeleka mtoto. We! Sikukutosha kwa mambuzi wewe sasa utabakia. Kuya twende. Ah, Mungu wangu. Basi na mambuzi zitaacha tu na kufuata kwenda kwa fumu yako. Unajua sie babibi ambu heshimu bwana yako, balibambia batabaheshimu na kwenda kwa fumu. Yo Mungu lakini msikie sasa. Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda, ya filimbi, ya kinubi, ya nzenze na santuri na zumari na zote za ngoma, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoifanya ni vema, lakini kama msipoabudu mutatupwa saa ile ile katika tanuru ya moto inayowaka. Na ni nani? Msikie sasa ile kujivuna ya watu ya vyumba na wale watu. Na ni nani Mungu ule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu? Hamusikie. Alors niliandika hivi: kukatala chenye wazazi wanasema ni shida kama wabonzo viko mumufumu ya ufumo, musisteme ya kuabudu iko shida. Kukatala vyenye wakubwa wa inji au wakubwa wa quartier au waongozi wa jamaa wanabapelekamo, na wewe uko mdogo uliolewa mule, iko shida. Alors pale nzo kuko examen ya kabambi. Kujenga mazabahu ni bei. Jamaa yako haitaokoka na yenye uliolewamo kama na wewe uko chipetsepetse. Unaolewa mjamaa ya wafumu, siritu bale benye banaolewa mjamaa ya bafalme. Iyo Mungu unawaza te nilishaolewa mjamaa, ni bafalme kabisa. Unajua mielekeo ya bafalme. Mungu wangu. Verset 16. Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu na kumwambia mfalme, Nebukadnezar, hatuhitaji kukujibu katika neno hili. Kama ni hivi, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ya moto unayowaka, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Lakini mnasikia, na lakini kama sivyo, hata kama hatatuokoa, ujue mfalme, ya kuwa hatutatumikia miungu yako wala kuabudu sanamu zako za dhahabu ulizosimamisha. Mnajua probleme yetu ni nini? Mtoto hapone basi. Basi vile nzobe naendake. Mimi nafurahiaka Mungu anapendaka kutujaribu kusudi aone msimamo na imani yako. Anaweza kukuacha hautazala apres miaka 5. Lakini apres miaka 5 ukishaenda nje unaenda tosha mtoto mufumu basi. Nibapatie ka historia kidogo kwa parosi yetu ya Mutiri. Baba mmoja na mama mmoja wanakosa mtoto kwa miaka 3. Vita inaanza. Baba nzo mwenye alianza, wewe nzo hauzalaki di. Mwanamke anasema mbona walifanyika vipimo? Hivi na hivi. Alors chibwana tukasema tutaona. Pale chini tu. Tukakamata kamsika pale chini. Chini ya nyumba. Kamsika kanabeba mimba. Alors bwana anaanza sema, hauoni? Si nilikuwa ninakuambia. Basi mama lepata haya apres miaka. Ngumbe mama naye basi. Apres miaka 2 naye akasema tubo sasa na mie tutaona.
Naye akajitafutia kabwana nako kanamubebesha mimba, naye akabeba mimba après miaka 2. Sasa wote bakaangaliana, mwenye hazalake nzo wa wapi? Mwingine amezala inchi na mwingine amezala inchi, deribu wote bakaanja angaliana. Mungu wetu vile nzo anafanyaka watu wenye wanacheza. Wakati Mungu anasema vumilia, unakatala kuvumilia, utabeba cha mtema kumi, utakaona utakagabalira hapa kuchifua kanyama kamigulu mingi, unakosa kama uenda nako namna gani? Nilikatala kuzala nzo maana nilienda kule na mwingine ndio sasa vote sasa apres vote bakishapemuka wanakuya jikuta sasa walizalaka sasa tena watoto tatu abo wawili apres, alors wakawa na watoto tano, mmoja wa baba wa nje na mmoja wa mama wa nje na abo watatu. Na ndio Mungu anakuwa anawaangalia ati saa nilikuwa ninawaambia hamuyaokoka, hamunijui, mlikuwa mnasema mnanijua. Jaribu ni moja inayokusaidia ujue ya kwamba haukumjua Mungu, ulikuwa mbali na imani. Alors Mungu anapokusaidia ili mateso ya kulete karibu na yeye, sasa wewe unaanja babaika. Kwenda kuchanjisha watoto ni alama ya kujua ya kwamba hauna Mungu. Kwenda huku na huku ni alama ya kwamba hauna tumaini ndani ya Mungu. Maanake sasa mimi naangaliaka vyenyewe vinatupelekaka nje, mimi nasema lakini Mungu naye anajua kwanza kufanya vipimo. Ndio maana kitabu ya Yakobo inasema tunapojaribiwa tusidanganyike kusema Mungu alitujaribu kwa kufanya mabaya, kwa sababu ndani ya Mungu hamna chibaya. Lakini Mungu anatujaribu ili achemushe, achunguze imani iko wapi. Wanakuambiaka huko Mkristo bila imani unakatalaka. Niko wapi ndani yako? Haleluya. Verse 21 sasa. Tunasote 21. Halafu nono 20. Akaamuru watu wawashe tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Sawa? Na kufunga Shadraki, Meshaki na Abednego ili sasa wawatupe katika ile tanuru ya moto. Halafu watu wale wakafungwa ndani ya suruali zao, kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakawatupa katika tanuru ya moto iliyowaka. Basi kwa sababu moto ulikuwa umewaka, watu wale waliowashika Shadraki, Meshaki na Abednego, watu hawa watatu wakati walipowakamata kuwafunga katika tanuru la moto, wakawatupa. Halafu basi sasa wale waliowatupa wakakufa. Ni kusema tulifanya ile foto hapa kwa MGC. Iko sawa, kila mtu balikuwa banamtia kwa watu wawili wawili. Donc mwenye atakamata mikono na miguu. Na ndio wanafanya, na kulikuwa basuda sita. Mwenye anakamata miguu ya Daniel na Abednego na mwenye ya Abednego, alors watu sita. Na ndio walisema mbu, he, mtafanya limoya. Alors sasa walifanya mbu, he, basuda sita wote moto ikabakula. Wenye walitupa watu wanaanza kufa. Mungu wangu. Alors sasa watu wenye walikuwa pale, mwache niwaambie. Sikusema ile neno. Kila kuabudu miungu kuna kuwaka masakrifisi za damu ya watu. Watu sita maaskari wamekufa kwa sababu ya sanamu ya mfalme. Sasa msikie wenyewe vilitokea. 21. Halafu wote wale waliofungwa ndani ya suruali zao Na joto zao na mavazi yao mengine wakatupu. Basi kwa sababu moto ulikuwa wa kuwaka sana. 23. Watu hawa watatu Shadraki wa kuwafunga katika tanuru ya moto uliowaka. Halafu Nebukadnezar mfalme akashangaa, akasimama kwa haraka, akawaambia washauri wake, "Vadi, hatukutuma watu watatu na wakiwa wamekwisha kufungwa katikati ya moto?" Wakajibu, "Ndiyo mfalme, tulifunga watu watatu." Aseme, "Mkuje sasa muangalie." Akajibu kusema, "Mbona tazama sasa ninaona watu wane nao wamefunguliwa sasa, wanatembea katika moto, wala hawakuumizwa hata. Na sura ya ule wa nne ni kama ya mwana wa Mungu." Pale nzo kwenye mina furahiaka, mina nasema watu wenye habana Mungu basi vraiment. Wa nne alionekana picha ya, acha nikuambie, uandike cho mzuri. Nikuambie, andika hivi, uandike unasema, niliendaka chanjisha mtoto au baba yangu au sababu Yesu hakukuwa na mie. Donc hakukuwa na niliendaka muchumba cha maombi mie peke. Mnakumbuka sasa tulianja ile so. Si Saulo alitoshaka manguo, akabadilisha kwanza uso, akavala na nguo zingine kusudi anapoenda watu wasijue keni yeye. Ndiyo, na weye unapoenda pourquoi haukukiaka kuambia pastor uti mimi naenda chanjisha mtoto shida ilishakuwa mimi? So uliendaka yowe peke kwa sababu hauna Yesu. Lakini hawa watatu ndani ya moto wakawaona si watatu tu. Haleluya. Haleluya. Watoto wa Mungu wanaye Yesu ambaye ameongezeka katika maisha yao. Ni yeye anayewachunga wasifanye vya mubaya, wasitrishe kwa masomo, wasiibe. Katika vita hawataenda mu vitu vya mubaya, katika mateso hawataenda mbali mbali, sababu Yesu yuko pamoja nao. Ushindi wetu ni ndani ya Yesu. Asiye na Yesu ni yeye anaanguka katika n'importe quoi. Sasa tulikuwa tunafundisha mafundisho haya kwa mwanzo mwanzo, watu walikuwa wanajiuliza. Sasa tunasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Watu wanastuka. Na wewe unawaza uko na Yesu na unajitosha kwa manguo wanasharatika na wewe tu. Unajua mwanadamu ni mdhaifu, hauna Yesu. Ye Yohane, ye Yusufu alikatalaka mwanamke wa Potifari na biko mchumba hapo peke tena mara na mara akasema nitafanya hii dhambi namna gani na Mungu iko hapa. Hauna Mungu. Usikatale. Na ile machanjo za busiku hauna Mungu. Shetani akikuja atakuchanja busiku, unalamuka manywele balisha katakata kumutoto mwako, hamuna Mungu. Amini ile. Tuko na Mungu, unajua majaribu nyebe nyahamu balibambiaka kuko mwenye yapitaka mu majaribu. Nikibambia vyangu mnaweza kubisupport. Tukamate 26 sasa. Hapa mimi nasema hivi. Mungu hatakuacha hata tunapata mateso kwa ajili ya kujenga madhabahu. Mungu hatakuacha hata jamaa yako ikwamo bakali. Ndiyo atakusaidia kwa sababu Yesu ni yule yule jana, leo na milele. Atakuwa msaada wako, atakusaidia, atakuchunga. Alafu kama ulianguka, usiseme ulianguka na uko na Yesu, useme sina Yesu, sasa niko na bezoa Yesu leo, njo nitachunga watoto wangu ndani ya imani. 26 mpaka 30. Na nzo mwisho wa somo tunaomba. Kisha Nebukadnezar Akafika karibu na mlango wa tanuru iliyowaka moto, akatoa maneno na kusema, Shadraki, Meshaki na Abednego, ninyi watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni muje hapa. Halafu Shadraki, Meshaki, Abednego wakatoka katika moto. Na waamri na wasimamizi na walinzi na washauri walikuwa wamekusanyika, wale wazunguruka hako na weko wanaangalia, wanabanusa nako kuangalia na moto haikwatana. Biblia inasema nahe kaleso, mnajua kaleso nzo kanguo kateketeke ambu nako hakakulungula. Sijui kama Biblia inasemaka nako hitu ya kidogo ambu nama kaleso za ambu. Sasa mwache tusome verse ginzi nasema, ndiyo inasema hivi: moto haukukuwa na uwezo juu ya mili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuanguka. Ukikuta banakatakata manguo zako musakoshe, bananyola nyola mutoto mukichwa busiku, manywele zinaisha mukichwa, ujue ya kwamba shetani alishakajua hapa ni kwangu, chenye mimi nataka kufanya kwa watoto yako nitakifanya, kwa sababu na wewe ukingali muasili yangu, muko katika ufalme wangu. Wala suruali zao na suruali hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata. Alafu Nebukadnezar akatoa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Pale nzo kwenye mimi nasema, eske tunaweza kusema abarikiwe Mungu wako wewe mwenyewe unaendaka mu vyumba vya maombi namna gani? Nilionaka mfumo mmoja na iko nasema ati mko mnakatala sina pasteri wenu alikuwa hapa. Mimi nasema alikuambia wote ni mapasteri wetu, si wengine ni babandi tu. Ambo sina mzee wenu wa kanisa alikuwa hapa. Sasa balibambia bazee ba kanisa nzo kusema mtu kuitwa mzee haiko kusema kuitwa Mkristo. Si bazee banapigaga babibi zao na busiku, banagombana busiku. Basi balibambia na franga haba, unaona vyenyewe wanafanya mu manyumba. Nani alibambia kuitwa mzee nzo kusema mtu Mkristo? Ni mnapendaka kuleta leta Bukristo kwenye habuko. Meshaki Abednego aliyetuma. Alora anasema Nebukadnezar akatoa sasa maneno na kusema, abarikiwe Mungu wa Shadraki, Abednego na Meshaki, aliyetuma malaika yake na kuponyesha watumishi wake waliomwamini, waliomtumainia, waliomuwekea tumaini lao, na kugeuza maneno yangu mfalme, na walikubali kutoa mili yao ili wasitumikie wala kuabudu miungu mingine ila Mungu wao aliye hai. Haleluya. Hatutatumikia miungu ya asili yetu sisi ambao tumejua Mungu. Tulishakatala. Hata watu waseme tuko kwa Mungu aliye hai, alituokoa, ametutosha katika zambi ya asili, amemaliza zambi ndani ya mioyo yetu, ametupa. Jana niliwaambia sisi ni jamaa la kimaagano. Ndiyo, tukishalapa tunasema kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninakatala asili ya mwetu, ninaitika damu ya Yesu, ninatolea watoto wangu, sasa watakuwa kwako. Hata bakingali balevi, Mungu atawaokoa kwa sababu baba habayaamini. Lakini ni wenzo umekuwa sasa nini? Umekuwa zamu, umekuwa kuhani. Ndiyo, baki kwenye makuhani na madhabahu yako, utaona Mungu atafanya maajabu. Ndiyo. Lord, sasa akasema, sasa nzo verse ya mwisho. Mimi naifurahiaka. Akasema hivi. Akasema, kwa sababu ya neno hili, venefu, ninaweka amri hata kila kabila ya watu, kila taifa, kila lugha, watakaosema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Abednego, Daniel na Meshaki, Wao nzo watakatwakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa jalala, kwa sababu hakuna miungu. Mimi nafurahia, hakuna miungu mingine anayeweza kuokoa namna hii. Halafu mfalme akatukuza Sadraki, Meshaki na Abednego katika wilaya yake. Amina. Conclusion ya somo zetu ni maneno haya, tunataka omba. Mungu hatakuacha hata tunapata mateso ya namna gani kwa ajili ya imani yetu. Atatuchunga na atatulinda. Yesu ndiye uzima wetu. Mateso ya wenye haki ndiyo italeta kujua kwa miungu ya kwamba siyo miungu, lakini Mungu wako mwenyewe unateseka nzo Mungu wa kweli. Haleluya. Alors tunaomba kwa sehemu mbili. Ndiyo. Sehemu ya kwanza, kila mtu yeyote mwenye anapenda Mungu amsaidie katika jamaa na kusema siyapata ubatizo, lakini hii maneno ya juma imenisaidia sasa, na mimi najiandikisha, nitapata ubatizo kwa jina la Yesu, na mimi nakuwa kuwenye watagombola, ili na mimi nikuwe mromba sasa wa imani ya Daniel, ya Abrahamu wa kweli. Wenyewe wanapenda wagombole ili nao waingie sasa. Mara hiyo haiko mchezo. Wenyewe wanasema na mimi siyapata ubatizo, mimi nimekubali.